2025 iliyokuwa ikitekelezwa kupitia mipango ya kupunguza umaskini, pia mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano. Tumeona hatua tulizopiga, pia mapungufu ya kuendelea kufanyia kazi kupitia viashiria vya kitakwimu vya kupima maendeleo vinavyokubaliwa kitaifa na kimataifa. Hatua zetu za maendeleo zina ulinganifu wa tulikotoka na wakati wa sasa, pia kimataifa, kupitia vigezo vilivyowekwa kimataifa, kupitia malengo ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals SDGs. Ndugu wenye viti wa board, katika haya yote lipo jambo moja muhimu ambalo nataka nilisisitize kuhusu takwimu rasmi. Viashiria vya maendeleo vinavyotokana na takwimu rasmi ni nyenzo mama ya kupanga mipango ya siku za mbeleni. Katika hili tayari taifa letu limezindua dira mpya ya maendeleo kwa miaka 25 ijayo. Dira hii ni muhimu, imepewa jina la Dira ya Tanzania 2050, na tayari mipango ya kutambua viashiria na viwango vya kupima upigaji hatua kuelekea malengo yetu kijamii, kiuchumi na utunzaji mazingira yameanza. Nitoe wito basi kwa wadau wa takwimu rasmi kuendelea kuisoma dira na kujiandaa kuitekeleza kupitia mipango ya maendeleo katika sekta zote za uzalishaji. Na ndio maana tumekuwa na ile slogan yetu ambayo tumeisema pale awali kupitia wenzangu, nayo inasema ni kuendeleza mifumo ya takwimu, kuendeleza mifumo ya takwimu kwa maendeleo endelevu ya Afrika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba niainishe changamoto kadhaa zinazokabili kwa sasa. Bado tuna changamoto ya vyumba vya madarasa na mabweni ya wanafunzi inayotokana na ongezeko kubwa la udahili wa wanafunzi hapa chuoni. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, chuo kina mpango wa kutumia mradi uliofadhiliwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kupitia mradi wa Statistical Harmonization Project for Results ambao unafadhili ujenzi wa jengo ambao tumeliita EASTC Multipurpose Building ambao mchakato wake umeshaanza. Jengo hili linategemea kuhudumia zaidi ya wanafunzi 1600.